Shambani kwa Mheshimiwa Alhaji Azam Abdulrahmani Mfaume maarufu Jula Jula, kwenda kujionea mimi mwenyewe, sababu Mheshimiwa Azam Abdulrahmani Mfaume Jula Jula ananipa cheti kile na ninazunguka kumnadi na kumpiga kampeni kwa wajumbe mkutano mkuu wa MAMCU, niliona hata sio kweli. Lakini leo nimejionea mwenyewe, nimejizika mwenyewe na nikahakiki mwenyewe. Nimejitahidi kuzunguka ile shamba kwa gari, nimeshindwa. Ndugu zangu, nina uhakika, ninaamini na nina imani kama kweli ndugu Azam Abdulrahmani Mfaume Jula Jula mkulima bora wa korosho Tanzania. Nimeamini leo. Wazee wangu wana Kachimbo na Kachindu na wazee wangu wakata na Mwangu, kweli nimemtafuta mkulima bora wa korosho mkampa mwenyekiti. Nimefarijika vya kutosha, nimefurahi vya kutosha, na roho yangu nitatoka huku niko vizuri, kwa sababu kweli huyu ni mkulima wa korosho. Lakini ndugu zangu, wakati na nadi yule mtu sikuamini, lakini leo kwa macho yangu nimeamini. Makamu mwenyekiti wa MAMCU, ndugu yangu, nikuombe na bodi yenu yote muwe na ushirikiano, muwe kitu kimoja, ili muokoe wakulima wa korosho kwenye zao la korosho. Ndugu zangu, makamu mwenyekiti ambaye uko hapa, siasa ya mkoa wa Mtwara korosho, siasa ya mkoa huu korosho, ili Chama chetu cha Mapinduzi kishinde kwa kura nyingi kwenye serikali za mitaa, korosho ipande bei. Sasa watu wa MAMCU na uombeni mtutetee wenzenu, ili mimi nipate kura za kutosha mwakani kwenye udiwani wangu na madiwani wenzangu wote wa CCM na wabunge wote wa CCM na rais wetu. Korosho hiyo, wajumbe wa MAMCU, wajumbe mliochaguliwa, mkatendea haki. Sababu nasema hivi, siasa ya mkoa wa Mtwara korosho, narudia tena. Sasa kama ni korosho, ndugu yangu Jula Jula, utapata ujumbe wangu na mimi nazona tutakaa pamoja. Nimehakikisha kabisa kwamba leo mwenyekiti ni mkulima wa korosho, lile shamba ni kubwa kweli kweli. Lakini wakulima wa Mkosi, wa vyama vyote vya Mkosi, niwaombeni, mnapoamua kuchagua watu, mnapoamua kuwachagua viongozi wa Mkosi, muwachague wakulima wa korosho. Wazee wana Kachindu na wananchi wana Kachindu na wanachama wa chama cha Nakachindu Mkosi, na mpeni hongera sana yule bwana mkulima. Wakati napigiwa simu juzi usiku, bana, unaomba uje kwenye sherehe ulioandaa wananchi wana Kachindu Mkosi na viunga vyao. Mimi nikabaki hapo, tutapata nafasi na fursa kwenda kuliona hilo shamba. Nimeliona. Sasa nawaombeni wakulima, mnapoamua kuchagua viongozi, chagueni wakulima ambao mna uhakika kama kweli hawa ni wakulima bora kama Azam Abdulrahman Mfaume. Ndugu zangu wana Kachindu na viunga vyake, wakati na mnadi Jula Jula mimi kwenye kampeni zetu, sasa mimi nilikuwa muumini wa Jula Jula, nilikuwa muumini wa Jula Jula, wajumbe wote wanakubali mimi wakati na mnadi, lakini ananipa cheti, niliona uongo, lakini leo nimejiridhisha mwenyewe, nimefaidi mwenyewe, nimefurahi mwenyewe, na nimemwomba Azam Abdulrahman Mfaume mwezi wa 10 aniite nikajione korosho zinavyoondoka shamba lile. Niombe bodi ya Masasi Mtwara Cooperative MAMCU, makamu mwenyekiti, Mwite mumshauri na mumwambie bwana, hapa pana moja mbili tatu, ili sisi tufike malengo. Naomba msiwe na makundi makundi, makundi yamepita. Mwenyekiti mmempata, makamu mwenyekiti amepatikanika, na wajumbe wa bodi mmepatikana, wote msimame mstari mmoja kuwatetea wakulima. Ndugu zangu, mimi nina maneno mengi ya kuzungumza kuhusu korosho, lakini Mheshimiwa Yusuf Mdokonyo, kata yako ina wana CCM wengi, ngoja wajaribu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Asante sana kumsikiliza.